Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, hiki hapa tena ni kilinge cha kimichezo. Karibu tukaitazame taarifa ya kimichezo. Hii ni baada ya siku ya jana Young Africans kufuzu katika hatua inayofuata, nikiwa na maana kuwa na uhakika wa asilimia fulani kufuzu kwenye hatua ya fainali, nikiwa na maana umeondoka na ushindi wa goli 2-0 hapa nyumbani Tanzania, lakini watu wanaona kama safari ya Young Africans inaweza ikawezekana kuangukia fainali kabla ya mchezo wa marejeano huko kwa Madiba, nikiwa na maana South Africa dhidi ya kikosi cha Marumo Gallants kutokea huko huko South Africa, ambapo mchezo wa marudiano utakopo ni tarehe 17 ya mwezi huu wa tano, ambapo Young Africans watakopo ugenini kujitupa tena dhidi ya Marumo Gallants, huku ikikumbukwa Yanga wakiwa na faida ya magoli mawili. Lakini kilichojili leo hii bwana ni kwenye idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga. Ikumbukwe Young Africans walimtangaza ndugu Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza kwa yeye ni msemaji wa kikosi hicho, lakini baada ya kula ban bado ikawa kuna backup ya Ali Shaban Kamwe ambaye huyu bwana alitangazwa kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga, nikiwa na maana ndiye bosi wa idara ya mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe, huku akisaidiwa na watendaji mbalimbali ikiwemo Privadinho. Huu utatu bwana ukatajwa kwamba kwa siku za karibuni haupo sawa, watu wakaanza kuzungumza, mkubwa anataka kuonyesha ukubwa wake, lakini wengine wakawa wanasema ya kwamba Ali Shaban Kamwe anataka kusimama kwenye msingi wake, nikiwa na maana kuna chokochoko zilikuwa zikielezwa ambazo hazikuwa rasmi kwamba Haji Sunday Manara pamoja na idara ya habari ya Yanga haipo sawa. Hii ni kutokana kwa siku za karibuni Haji Sunday Manara aliwahi zungumza kwamba mashabiki wa Yanga pamoja na baadhi ya viongozi wa Yanga wazungumze kimpira, waache kuongea kabla ya matokeo kutokea ya mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa Young Africans na Simba na Yanga wakafungwa magoli 2-0. Haji Sunday Manara alitumia neno la preliminary kwamba mashabiki wa Yanga na viongozi wake wapunguze preliminary. Hii itawasaidia kwa sababu wanaamini ya kwamba wakizungumza sana kabla ya mchezo, matokeo yakiwa tofauti, watu watawatafasiri vibaya. Watu wakaweka ndani kwamba hii pengine italeta chokochoko kulingana na majibu ambayo yakawa yanajibiwa kwa mfumo wa vitendo na idara hiyo ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Yanga, huku ikikumbukwa Haji Sunday Manara akiwa amekula bani la shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye kwa hivi sasa bwana yupo kwenye bani ya TFF, ametuma jambo muda mfupi uliopita, nikiwa na maana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jambo hilo ni lipi? Jambo hilo ni clip ambayo inaitazama hapo, ambapo Haji Sunday Manara alikuwa yeye bwana ndo kama kwaya master ama ndo kiongozi wa msafara kwenye hiki ambacho anakiimba ama kukizungumza muda huu. Haji Sunday Manara pamoja na Ali Kamwe akiwepo na Privadinho ndani yake walikuwa wakiimba nini bwana, wasikilize, alafu nitakuja kukuambia kitu gani ambacho kimejili.
Bugatti, Alikamwe, Privadinho, oh, sisi ndo Yanga, oh, sisi ndo. What could do, what could do, what could mama, this strong, cover, fucker, holla, holla, why, like a D, do that drop, oh, get brain, chicks do, big, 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 do dance, and on head, final list, sisi ndo Yanga, why, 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 why,
Yes, hao ni Haji Sunday Manara, Ali Kamwe pamoja na Privadinho wakionyesha mbwembwe. Hii ni baada ya Young Africans kuwa na uhakika kwa asilimia kadhaa pengine wanaenda kuicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya jana kuondoka na ushindi wa magoli mawili. Haji Sunday Manara pamoja na wadogo zake hapo walikuwa wakiweka nakshi nakshi ama wakikera kwa kiasi fulani ili kuhakikisha bado wanaendelea kutamba na ushindi ambao wameupata siku ya jana. Na hii imeenda kuzima ile yote ambayo ilikuwa inaendelea ama kuzungumzwa katika vijiwe mbalimbali vya habari kwamba Haji Sunday Manara pamoja na idara ya habari ya Yanga kuna sehemu hawapo sawa. Watu wakadadiki kwenda mbali zaidi na kusema Haji Sunday Manara ameondoka kwenye baadhi ya magrupu ya kikosi cha Yanga. Sasa baada ya kupost hiyo klipu inaonyesha kwamba mambo yapo sawa, watu hawa watatu kila kitu kipo sawa kuhakikisha idara hiyo Inaendelea kuwa kubwa. Mimi nilikuwa ni James Ebo ambaye nilikuletea hiyo. Hii ni Bonatv. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare, kucomment kwa yote ambayo unayapata ndani ya Bonatv. Lakini nikukumbushe, weka sawa na ogopa matapeli. Young Africans idara yao ya habari, kila kitu kipo sawa. Haji Sunday Manara, Ali Kamwe, Privadinho na watendaji wote, inaonekana hali ipo sawa. Hii ni kutokana na ushindi wa jana ama la? Tusubiri na kuona atakayojili huko mbele. Kwa heri.